Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni wakati mwingine tena tunaendelea na darsa zetu, na hasa katika fani za aina mbalimbali. Lakini leo bado tunaendelea kuonyesha ufahamu ulio sahihi katika kitabu hiki cha Maulidul Barazanji, kitabu ambacho wametokea waropokaji na wakisema ndani ya kitabu hiki kina ushirikina. Lakini inshallah tunataka tuondoshe zile tuhuma ambazo zilizokuwa zimepandikizwa, alafu baadaye tutakuja kuwaonyesha ya kwamba kitabu hiki badala ya kuwa ni kitabu kilichokuwa na ushirikina, tutakuja kuonyesha kwamba kitabu hiki kimejaa tauhidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutakisoma kitabu kizima kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ili tuende katika yale maneno ambayo yaliyosemwa, wanyama walisema sio na nini, ili tuweze kubainisha kwa ufasaha, watu waweze kufahamu vizuri, ili wasitokee watu wakapandikizwa matango pori, wakamezeshwa matango pori, alafu baadaye yakawaletea madhara katika hali ya aina moja au nyingine. Ndugu zangu, sauti yangu leo si nzuri sana, kwa hiyo nitakuombeni radhi pale ambapo mtapoona sauti na kwaruza kwaruza, kwa sababu hali ya kiafya katika upande wa sauti si nzuri sana. Ndugu zangu, bila shaka kama jinsi ambavyo tulivyoona katika hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, Mtume akijiita yeye ni Almahi, kwa maana mfutaji. Ukisikia Almahi maana yake hii ni ismul fa'ili min thulathiyil mujarrad. Sawa, aslul kalima maha, hadha fi'lu thulathiyil mujarrad fazida fi alifu dallatu ala alfa'ili haqiqata baina fa'il kalimati wa aini alkalima fasara maha. Thumma kusrat ainu alkalima litamami binai au litakhawfi an tashabbuhi bialifi lilmusharakati baina alithnaini fasara mahi. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Tusemeni tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Kwa hiyo pale ambapo alipoandika bwana mkubwa huyu Jaafarul Barazanji, lazima kwanza tujue Jaafarul Barazanji huyu bwana mkubwa yeye alihudumia mji wa Madina katika madhhab ya al-Imamu Shafi'i akiwa kama ni mufti wa Madina katika madhhab ya al-Imam Shafi'i. Lakini kadhalika amehudumu katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad, kwa maana amesalisha sana msikiti wa Bwana Mtume Muhammad, amehutubu sana katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ila an faraka dunya, mpaka alipoondoka duniani. Kwa hiyo akipatikana mtu anamataki na kumshambulia kwa sababu tu ana lugha ambazo amezitumia humu, huyo mtu ameshindwa kuzielewa, huu sio uadilifu katika sala zima la kidini. Na kwa kuwa sio uadilifu, yule ambaye atakayefanya haya athima, anapata madhambi katika jambo kama hili. Wapo watu ambao wanaisoma Maulid sawa na wanayo na ni ya kwao. Kwa mazingira kama haya wafate waulize, hapa mmekusudia nini? Sasa sikiliza haya maneno: Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Assalamu alayka zainal anbiya, assalamu alayka atqal atqiya, assalamu alayka asfal asfiya, assalamu alayka azkal azkiya, assalamu alayka min rabbis samaa, assalamu alayka daiman bila inqida, assalamu alayka Ahmadu ya habibi, assalamu alayka Taha ya habibi, Assalamu alayka ya miskun wa tabibi, assalamu alayka ya mahiya dhunubi, assalamu alayka ya auna algharibi, ila akhiri, mpaka mwisho. Sasa watu ambao wamekuwa wakichupenda sana kuonyesha kwamba kitabu hiki kina nini, kina ushirikina, wao wanachukua kaji sehemu tu pap, alafu wanaparamisha mishipa ya shingo kwa kaji sehemu hako, mwanzo haanzi na mwisho haendi, anaishia pale pale tu. Hii ni dalili inaonyesha ni uhuni katika dini. Tusemeni la ilaha illallah.
La ilaha illa Allah.
Leo hii hadithi nitaisoma haraka haraka alafu niingie katika uchambuzi, kwa sababu njia ya jana ilikuwa ni njia nyingine. Leo katika hadithi hii nakupitieni katika njia nyingine biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii tunasema hadathana Abul Yamani akhbarana Shuaibun an Zuhri qala akhbarani Muhammad ibn Jubair ibn Mut'im an abihi radiyallahu anhu qal, kutoka kwa babake anasema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Bwana Mtume Muhammadin anasema innali asma'an, mimi ninayo majina mengi. Ana Muhammadun, jina la mwanzo mimi naitwa nani? Muhammad, yani msifiwa sana. Wa ana Ahmadun, na jina la pili naitwa Ahmad, sawa, mwenye kusifiwa kwa hatua zake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa ana almahi, na mimi ndiye mfutaji, sawa, alladhi, mfutaji ambaye yamhu llahu biyal kufra, Mwenyezi Mungu anafuta kwa kupitia mimi ukafiri unaondoka. Hii ni majazul mursal alaqatuhu albadaliya, kwa kuwa alaka yake ni badalia, maana yake anafuta Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nini? Adhunub. Nini kwa maana ya kufuta madhambi? Maana yake nini? Sio mtume ana daftari na anaufutio. Maana yake wewe ukifata njia za Bwana Mtume Muhammadin umefaulu, sawa, umefaulu sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni la ilaha illallah.
La ilaha illa Allah.
Haya maneno haya ndo ambayo aliandika bwana mkubwa Jaafarul Barzanji, akasema ya mahiya dhunub, ewe ambaye bila shaka ndiyo msamehevu, yani mfutaji wa madhambi. Hiyo ni tafsiri ya neno kwa neno, lakini hapa kuna vitu vinavyoitwa majazun mursalun alaqatuhu asababia. Kwa maana hii ni majazi mursal, alaka yake ni nini? Asababia. Maana yake inaonyesha sababu, yani yeye Bwana Mtume Muhammadin ni sababu ya watu kufutiwa nini?
Sallallahu alayhi wasallam.
Ya mahiya dhunubi, ya man huwa sababu, yeye ambaye yeye ndiyo sababu, sawa, ya kufutiwa nini? Madhambi. Tusemeni la ilaha illallah.
La ilaha illa Allah.
Sasa hapa Jaafarul Barzanji ameandika maneno mafupi tu, lakini hii ni nini? Ijaz. Inakuja ijaz kwa sababu gani? Ijazi qisarin, ijazi ya kufupisha maneno, na ijazu hadhfin, ijazi ya kuondosha maneno. Ya kuondosha inakuwa linaondoshwa neno moja au maneno mawili au sentensi nzima au na zaidi ya hapo katika mazingira kama haya. Kwa hali ya namna hiyo sasa, aliposema ya mahia, hii ni sababia, kwa maana ni alalaqatu asababia, ya man huwa sabab, sawa, ewe mtume ambaye ndiye sababu ya watu kufutiwa nini? Kwa hiyo hakuna ushirikina hapa. Wewe ukitafsiri neno kwa neno, hiyo tafsiri yako na sio tafsiri ya watu wa maulidi katika mazingira kama haya. Ndio maana sisi tunasema wewe ikiwa hujaelewa jambo, waulize wenye jambo lao. Si wepesi tu jamani, unawafuata wenye jambo lao, jamani, hapa mmekusudia nini? Wanakwambia hapa bwana, sisi tumekusudia 1, 2, 3, habari imekwisha. Sasa bwana mkubwa Jaafarul Barzanji anasema assalamu alaika, amani zikufikie ewe bwana mtume, ya mahiya dhunub, ewe ambaye ndiye sababu ya watu kufanyaje, kusamehewa au kufutiwa madhambi. Kwa nini?
Na yeye Mtume anasema analmahi, mimi ndiye mfutaji, alladhi, mfutaji ambaye yamhullahu biyal kufra, Mwenyezi Mungu hufuta kwa kupitia mimi madhambi katika hali ya aina moja au nyingine. Hapo mmenielewa vizuri Mzee Hussein? Hapo tuko sawa? Kwa hiyo ukimwona mtu anaparamisha mishipa ya shingo, kwanza anaanza kumtia ushirikinani nani? Bwana Mtume Muhammad. La lazima tuwe waoga, kama sisi ni kweli tupo katika dini, tuwe waoga sana na matukio kama haya. Kuropoka ropoka, kusema sema sana sio sababu. Yaani hii ni hatari sana. Ndio man qalla kalamuhu kamula aqluhu, yule ambaye maneno yake yamekuwa machache na akili imetimia. Ukiona maneno mengi, mwisho wa siku ni kujikuta unafanya vitu vya ajabu. Niliwahi kumuona mtu mmoja, wallahi anamtia dosari mpaka al-Imamu Maliki. Wallahi nakwambia, yani ukimtazama huyo mtu mwenyewe, yani vielimu vya kugugogugo, eti anamtia dosari mpaka Imam Maliki, Imam Shafi. Ingawa hapa Maliki amesema na Shafi amesema, lakini hawa hapa wewe una uwezo gani wa kumtia tani Imamu Ahmad, tani Imamu Shafi'i? Wallahi ni hatari sana. Ni hatari sana. Yaani kiburi kimepita mipaka katika mazingira. Hajui chochote, ni kugugogugo tu, lakini anataini mpaka hawa mabwana wakubwa. Hii ni hatari jamani. Kwa hiyo katika hali za namna hii tuwe makini na waropokaji biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwenda sawa?
Naam.
Lakini akasema wa ana alhashiru, kwa tafsiri zenu na mimi ndio mfufuaji. Mtume huyo Muhammad, na hii ni hadithun sahihun. Sawa? Alladhi, mfufuaji ambaye yuhsharu nnasu, watafufuliwa watu ala qadami, neno kwa neno katika nyayo zangu mimi bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Haya, sasa haya maneno yangekuwa yameandikwa katika kitabu cha Maulidi, unaona wamempa sehemu fulani ya uungu, sehemu fulani ya uungu. Wewe ndio unampa sehemu fulani ya uungu kwa sababu hujajua yalokusudiwa katika kitabu hiki. Hii ni hatari sana. Kwa hiyo usichukue vile ambavyo wewe unampa mtume sehemu ya uungu ndio unataka uwapandikizie watu, wakati wao sio maana yao hiyo unayotoa wewe katika mazingira kama haya. Wa ana alhashiru, sa alhashiru ismu lfaili, aslu lkalima hashara. Hadha fi'lu thulathi almujarradi fazida fihi alifu dallat ala alfa'ili majazan baina fa'il kalimati wa aini alkalima fasara hashara. Thumma kusrat ainu alkalima litakhawufi ala tashabuhi bialfi lilmusharakati baina alithnaini fasara hashiru. Semeni la ilaha illa Allah. Hii ni alifu dallatu lilfaili majazan. Kwa nini imekuwa ni majaz? Kwa sababu hii ni itlaqul maf'ulu ila itlaqil fa'ili ila almaf'uli. Kwa nini? Kwa sababu wa ana alhashiru, na mimi ndiyo nitakayefufuliwa. Sio naifufua hapa, ieleweke vizuri. Kwa sababu gani? Hii ni dallatu ala alfa'ili majazan. Kwa nini? Liitlaqi alfa'ili ila almaf'uli, kwa sababu ismu alfa'il, lakini fasiri yake nafasirika kama maf'ul. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Majazun mursal alaqatu ishtiqaqi. Tunakwenda sawa?
Naam.
Alladhi, mimi ndio ambaye nitakayefufuliwa. Yuhsharu nnasu ala qadami, watafufuliwa watu baada yangu mimi bwana mtume kuwa tayari nimefanyaje? Nimefufuliwa. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha
Sasa akija mtu akafasiri ya maneno kama yalivyo, ataleta shida yani duniani na ataleta matatizo, itaonekana watu wanafanya kufuru, wanafanya shirki, kumbe yeye tu maarifa yake madogo katika hali za namna hii. Sawa, kwa sababu gani? Hii ni ismul fa'ili majazan. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Lakini wa ana alaqibu, na mimi ndiyo mtu ambaye ninayetesa. Si ndio tafsiri zenu mnatafsiri hivyo? Akitafsiri katika hali ya namna hii tayari utaona amepewa sehemu ya uungu, sehemu ya uungu. Wewe ndio unampa uo sehemu ya uungu, kwa sababu wenye jambo lao hawafasiri hivyo na ufasiri wewe hawafasiri kabisa katika mazingira kama haya. Haya, wa ana alaqibu, na mimi ndio man yu'ta alaqib, ni yule ambaye atakayefatwa mwisho.
Watu wakienda kwa Nabii Adam watamwomba kutokana na kisimamo kile kirefu, tunaomba tuombee kwa Mwenyezi Mungu, basi awa hukumu ipite, kila mmoja aende anapokwenda. Sawa, watu watakwenda kwa Nabii Nuhu, watakwenda kwa Nabii kadha, mpaka watafika kwa Mtume, ndo alaqibu wa mwisho huyo kufikiwa, ili kwenda kuwaombea shifaa watu, yani kuwaombea watu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hukumu isimame katika mazingira kama haya. Hii ni hadithun sahih, hadithi sahihi, haina mushkil hata kidogo. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Tumeona hii ismul fa'il ya hapa ni ismul fa'ili haqiqatan. Hii hapa tukaona ni ismul fa'ili majazan. Ona mambo jinsi yanavyokwenda. Kwa ukikurupuka katika maneno kama haya unafanya mauzauza mabaya mno. Kwa hiyo bwana mkubwa aliposema ya mahiya dhunub, yuko sawa sawa na namna ilivyomaanisha hadithi ya bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo wewe ukija ukasema hapa kuna shirki, maana yake mshirikina namba moja atakuwa ni Mtume Muhammad. Ni jambo la hatari sana, hatari sana jamani. Amkeni katika mambo haya. Wewe ukiwa na ilmu ndogo utaleta shida. Mmoja anasema qillatul ilmi afatun fi dini, yani ukiwa na uchache wa ilmu basi ni maafa makubwa yatapatikana kwenye dini. Ilmu ikiwa ndogo ni maafa makubwa yatapatikana kwenye
Dini.
Sasa hii ni hatari sana. Unanielewa wewe Mzee Rama?
Naam, naam.
Sasa tunakwenda kufasiri kwa mujibu wa wana wa vyuoni namna walivyosema. Wanasema taaddadat sifatu nabii sallallahu alayhi wasallama, zimekuwa nyingi sifa za bwana Mtume Muhammadin, wa asma'uhu allati yu'raf biha fil umami sabiqa, na majina yake ambayo hutambuliwa bwana Mtume Muhammad kupitiwa majina hayo fil umami sabiqa, katika nyumati zilizopita au zilizotangulia.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tunakwenda sawa? Wa fi ummatihi, na pia katika ummati wake bwana Mtume Muhammadin. Kuna majina mengi sana ambayo ukiyataja hayo majina anatambulika huyu ni nani? Ni bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa hiya asma'un samahu Allah, nayo ni majina ambayo Mwenyezi Mungu ameyataja. Kwa mfano Bashirun, Nadhirun ni majina ya Mtume Muhammadin, Mwenyezi Mungu ameyataja ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an Subhanahu wa Ta'ala. Sawa biha wala dalalatun, na majina hayo yana dalili nyingi vile vile. Wa fi hadha alhadithi, na katika hadithi hii ya Almahi, akhbara sallallahu alayhi wasallama anna lahu khamsata asma, ameeleza bwana Mtume Muhammadin ya kwamba ana majina mangapi?
Sallallahu alaihi wasallam.
Matano. Mmoja, jina la kwanza Mtume ameeleza katika hadithi hii anaitwa nani? Muhammadun. Sawa. Wa huwa ismun alamun, nao ni ismul alam alaihi. Wa huwa sifatun, nayo ni jina lenye sifa, yani jina la sifa, yani ni jina la alam, lakini Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amepewa jina ambalo limeambatana na sifa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika huwa sifatun, nalo ni jina ambalo liloambatana na sifa. Maanaha, maana yake hilo jina almausufu bilmahamidi alkathirati alazimati almahmud, yani ni yule ambaye mwenye kusifiwa, sawa, bilmahamidi, kwa mema mazuri mazuri, sawa, alkathira, tena yalokuwa mengi, alazima, na yaliyo matukufu, almahmudi, katika yale ambayo yaliyosifiwa, minallahi azza wa jalla marata ba'da marratin ukhra, tena kutoka kwa mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mara moja na mara nyingine, mara kwa mara. Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume Muhammad, innaka la'ala khuluqin adhim. Aya hiyo nyinyi watu wa dalili, Allah anamsifia Bwana Mtume, anamwambia innaka. Ukisikia imeingia inna, inaitwa harfu taakidi wa nasbi, yatahaqqaqu lima ba'dahu biwujudi istimalihi fil jumla Wa kusrati hamzatu inna liannaha lam yumkinu an tuawila hiya wa ma'mulaha bimasdari. Semeni la ilaha illallah. Manake kinachokuja mbele ndio kiko hivyo hivyo. Mungu anasema innaka, hakika wewe Bwana Mtume Muhammad, la ala khuluqin adhimin, bila shaka wewe ni mwenye tabia nyingi tofauti tofauti, tena tabia hizo za kusifiwa na zilizokuwa nzuri na zenye utukufu wa hali ya aina yake. Semeni la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Ukipita hiyo aya kibalagha utafurahi. Lakini jina la pili katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad ni jina linaloitwa Ahmadun, wa huwa alamun manqulun min sifati afdali tafdil, nalo ni jina ambalo ni ismul alam, lakini jina ambalo manqulun, lilonakiliwa min sifati afdali tafdil, kutoka katika sifa ya afdalu tafdili, yani sifa ya ubora wenye ubora wa hali ya juu. Ukisema Ahmadun, akbarun, af'alun, akramun, sawa. Anil intihai ila ghayati laisa waraaha muntaha, jina ambalo bila shaka limejengewa hilo jina anil intihai, katika mwisho ambao hauna upeo wa kufikia mwisho wa hali ya aina moja au nyingine. Maanake ukisikia Ahmad ni msifiwa sana Bwana Mtume Muhammadin sallallahu
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo wewe msifu Bwana Mtume bil mahamidi, kwa sifa njema njema, kwa sababu ndio mtume yuko hivyo na Mwenyezi Mungu amesema katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo humu katika kitabu hiki kina sifa za Bwana Mtume Muhammad, kuanzia ujauzito wake mpaka kuzaliwa kwake, makuzi yake, kupewa kwake utume, maisha yake yapo humu.
Sallallahu alayhi wasallam.
Lakini lugha iliyotumika humu ni lugha inataka mtu mwenye akili timamu. Ukiwa na akili ya kunjunga njunga katika huwezi kuona chochote humu ndani, utabakia tu katika kutuhumu tuhumu katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo ukimwona mtu analeta tuhuma katika kitabu hichi, jua akili yake ya kunjunga njunga na hataki kuuliza, aambiwe ukweli wa mambo jinsi ulivyo. Hiyo ndio shida inakuwa katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Haya. Fahuwa sallallahu alayhi wasallama, naye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ahmadul Hamidin, ni msifiwa wa wasifiwa lillahi taala, kutoka kwake Allah subhanahu wa taala, lima fi sahihaini, kama jinsi ambavyo ilivyoelezwa katika Sahihu al-Bukhari na kama ilivyoelezwa katika Sahihi Muslim. Kwa nini? Annahu, ya kwamba yeye Bwana Mtume Muhammad yuftahu alayhi fil maqami almahmud bihamidi lam yuftah biha ala ahadi qablahu. Yeye Bwana Mtume Muhammad ndiyo ambaye atafunguliwa maqama mahmuda. Maqama mahmuda ndio mtu wa kwanza atakayefunguliwa Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Tunakwenda sawa? Bimahamidin, kwa mazuri, lam yuftah, na hatofunguliwa biha ala ahadin qablahu, yoyote kabla yake Bwana Mtume Muhammadin. Kiyama huko watu wanataka kuingia peponi, mtu wa kwanza kufunguliwa ni Bwana Mtume Muhammad. Halafu wewe unamuongelea Bwana Mtume Muhammad kama mtu wa kijiweni tu, lugha yako haina adabu, haina heshima, unakurupuka kurupuka tu, unaropoka ropoka kama mtu ulio katika kichwa eh? Mambo hayawezi kwenda hivyo. Lazima tuwe makini kama watu tupo katika dini kweli, kwa maana ya dini tutulize vichwa, jambo la kwanza. Na tupo kweli katika dini kwa maana ya dini, tuache uongo uongo, kuwapandikizia pandikizia watu katika majambo yao. Watu wana majambo yao, waulize katika jambo lao, watakwambia shida iko wapi. Sawa. Lakini kadhalika waqila, na imesemekana jina hili Ahmad bimaana almaf'uli, kwa maana ya maf'ul, ai annahu sallallahu alayhi wasallama, ya kwamba Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ahaqu nnasi bithanai walhamdi, ndiyo mtu mwenye haki zaidi ya kusifiwa sana na kupewa taratibu za zile sifa zake Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
Tunakwenda sawa hapo?
Naam mwalimu.
Sasa ukimwona mtu anakurupuka yeye mwenyewe kakataa kusifia, kakataa kusifiwa, wewe hujui chochote wewe. Kaa kimya, acha watu wakupeleke darasani alifu kwa ujiti biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Jina la tatu katika hadithi ni Almahi.
Mfutaji. Sasa ulama wanasema nini? Ay alladhi yamhu Allahu ta'ala bihi al-kufra, Mwenyezi Mungu yani mtume ni mahi, kwa maana mfutaji, alladhi ambaye yamhu Allahu ta'ala bihi al-kufra, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafuta kutokana na hayo ukafiri. Sawa, unafutwa. Walmuradu mahu al-kufri, na muradi wa mahu al-kufri min Makkata wal Madinati ni kutoka Maka mpaka wapi? Wasair biladi al-arabi, na miji mingine ya Kiarabu. Wama ruya lahu sallallahu alaihi wasallam min al-ardi, na katika zile sehemu mazuia lahu sallallahu alaihi wasallam, na zile sehemu ambazo mtume sallallahu alaihi wasallam ameishi min al-ardi. Wauida, na akapewa ahadi bwana mtume ay yablughahu malaku ummatihi, awafikishie wale watawala wa umma wake na hata wale wenye hali ya chini. Sawa, tunakwenda sawa. Wayahtamilu, na inategemea vile vile annal murada, ya kwamba muradi almahu, ya kuwa ya ufutaji huu alamu bimaana dhuhuri bilhujja, kwa maana inategemewa vile vile suala la ufutaji wa haya madhambi bimaana dhuhuri bilhujja, kwa maana ya kudhihirisha nini? Hoja. Tusemeni la ilaha illa Allah. Kwa hiyo kwa lugha nyingine unaweza kusema aliposema bwana mkubwa Jaafarul Barzanji, assalamu alayka ya mahiya dhunub, maana yake amani zikufikie ewe bwana mtume Muhammad, ambaye unadhihirisha hoja, watu wakizifata hoja zile wanafutiwa madhambi. Ndio maana tunasema hii ni al-alaqatu as-sababiyya. Tusemeni la ilaha illa Allah. Tena la ilaha illa Allah. Kwa hiyo ukimwona mtu anaparamisha mishipa ya shingo, huyo ni mwalimu sinibaini, anapotea yeye mwenyewe na anapoteza watu wengine makusudi au kwa kutokuwa na maarifa. Lakini walghalaba kama qala taala, na kushinda kama jinsi ambavyo alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, liyudhhirahu ala dini kullihi. Amekuja Bwana Mtume Muhammad, lengo la ujio wake ni kuidhihirisha dini tukufu ya Kiislamu iwe juu zaidi ya dini nyingine yoyote. Tusemeni la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Hii sasa ndiyo tafsiri ya nini? Almahi. Tafsiri ya almahi kwa maana mfutaji ni pale anapodhihirisha hoja, hoja watu wakazifata, baada ya kuzifata wakafutiwa nini?
Madhambi.
Kwa hiyo aliposema ya mahia dhunub, bwana mkubwa Jaafaru al-Barzanji alikusudia hivi. Kwa hiyo wewe ukikurupuka unaanza kusema ushirikina, si ukafiri, si na nini, maana yake wewe maarifa ya hili jambo huna, na kwa kuwa maarifa hili jambo huna, maana yake unasema ya kwako wewe na sio ya Jaafari, na unasema ya kwako wewe na wala sio ya watu wa maulidi katika mazingira kama haya. Sasa tuwe makini jamani, na tuwe waadilifu. Ikiwa wewe utasema ya kwako alafu unawapandikizia watu, maana yake wewe ni muftari, ni mzushi. Na wewe ambaye mzee wa komenti za matusi na nini, kejeli na mfano wa hayo, na wewe ni muftari vile vile, kwa sababu yani huyu anafanya vitu ambavyo katika maulidi havimo, anakuaminisheni nyinyi, maanake ashawafanya nyinyi watu wajinga kupita maelezo. Anakuaminisheni kwa mstari kamoja kwamba haya ndiyo yalokusudiwa. Wenye kitabu chao wanakuambia a, hatukukusudia hivyo. Wewe unaparamisha mishipa ya shingo, hapana, mlikusudia hivi. Mkweli nani kati ya hawa watu wawili?
Mwenye jambo lake.
Mwenye jambo lake ndio mtu mkweli. Kwa kuwa mwenye jambo lake ndio mtu mkweli, maana yake huyu anayesemea semea watu, huyo ndio muongo na ni muftari, mzushi, ndio maana yake. Sasa na anawakonvinsi watu wengine wawe wazushi kama alivyo yeye kuwa mzushi katika hali za namna hii. Hii ni hatari kabisa, na hii ni bid'atun dalala, bid'a mbaya kabisa kuwa mzushi katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Haya, hii ni Suratu Tauba aya ya 33. Au huwa alladhi, au maana yake huyu ndio yule ambaye, yani kwa maana almahi, au maana yake huwa alladhi, ndio yule ambaye muhiyat bihi sayiatu, yamefutwa kwa sababu yake ya hoja zake, kwa sababu yake Kudhihirisha Uislamu kwa watu, kwa sababu yake yamefutwa nini? Sayiatu, madhambi au makosa ya aina mbalimbali. Kwa hiyo aliposema bwana mkubwa Jafarul Barzanji, assalamu alaika ya mahiya dhunub, maana yake anamaanisha huwa alladhi muhiyat bihi sayiat, maana yake umahi ni yule ambaye kwa ajili yake yanafutwa makosa, akidhihirisha hoja watu wakazifata, akaeleza Uislamu watu wakaufata, akaeleza mazuri ya Uislamu watu wakayafata, makosa yanafanyaje? Yanafutwa. Tunakwenda sawa? Haya, tena manittabaahu, kwa yote ambao watakaomfuata, faqad yakunu almuradu, lakini kuna wakati mwingine unakuwa muradu wa almahi bimahwi lkufri, kufuta ukafiri. Kwa nini? Hadha, maneno haya yakiwa katika hali ya namna hii, lianna lislama, kwa sababu kusilimu, yani mtu akiwa ni kafiri akasilimu, kule kusilimu yahdumu ma kana qablahu, unamaliza na kuyafuta yote katika madhambi ambayo alokuwa nayo mtu kabla ya kusilimu kwake. Tusemeni la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Kwa hiyo unaweza ukasema almahi kwa mujibu wa wataalamu, almahi maana yake pia miongoni mwa maana yake ni bimahwi alkufri, inawezekana kwa ajili ya kufuta nini? Ukafiri, kwa sababu tendo la mtu kusilimu linafuta madhambi yalokuwa kabla ya yeye kufanyaje? Kusilimu. Ndio maana ya mahi dhunub. Sasa kuanzia leo tumwambie huyu anayeropoka ropoka katika maneno haya aache, na awaambie watu alifanya makosa, alikurupuka akadandia gari kwa mbele. Hii ni hatari sana, ni hatari sana. Hiki kitabu jamani, hakina kufuru, hakina ushirikina, hakina uongo, chote kiko safi kabisa. Na baadaye tutakuja kuonyesheni namna kilivyojaa tauhidi kitabu hiki. Semeni inshallah.
Insha Allah.
Naam. Sasa ukimwona mtu anaparamisha mishipa ya shingo, asalamu alaika ya mahiya dhunub, mambo ya kanisani haya, huyo yeye ndo wa kanisani, kwa sababu hajaelewa haya mambo. Kwa hiyo ukimwona mtu yani yeye anasema assalamu alaika ya mahiya dhunub, mambo ya kanisani, yani mtume anafuta madhambi, unabakia kumrehemu tu. Maana yake mtu wa kanisani ni yeye, kwa sababu maelekezo yake yani ufahamu wake wa kanisani kanisani, sio huu wa nani, wa Jafarul Barzanji, Muadventisti huyo, sawa, katika mazingira kama hayo. Lakini kama atakuwa ni mtu mwenye kutuliza akili na haya ambayo tuliyosema hapa, na hii dalili ambayo ni hadithi ya Bwana Mtume na maneno haya ya wanawavyoni, mwenye akili timamu hapa atakuwa kashaelewa. Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, watu sasa wanaelewa yale matango pore walikuwa wanapandikizwa, kuna shirki, kuna kufuru, kuna nini, watu washaelewa sasa hivi, wanaona wakimsikia mtu analeta porojo wanasema yani muhuni tu huyu, anatuletea mambo ya ajabu ajabu ambayo yasiokuwepo. Wenye kitabu chao wanakataa hiyo tafsiri anayotoa yeye. Yeye anaparamisha mishipa ya shingo kwa tafsiri yake mwenyewe. Sasa ukweli uko kwa nani? Ukweli unabaki kwa watu wenye jambo lao. Ndio mambo jinsi yalivyo katika hali za aina kadha. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ikiwa hamjui basi ulizeni wanaojua, watakufundisheni biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mwisho kabisa niseme Mwenyezi Mungu nakuomba ya Allah wapelekee thawabu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ikiwa haya tunafanya Mola wetu tunapata thawabu, basi wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.